Kwa jina naitwa Justine Mwenda, ni mzaliwa wa Kiumba, mtaa wa Muungano, ni mkazi wa hapa hapa Kiumba. Hii tatizo la vijana kugoma kuzika mwili wa marehemu, hii tatizo ni kwamba chanzo kimeanzia kwa mzee, kulingana na mambo aliyoyaonyesha hadharani tangu jana. Kwa sababu kwanza tulivyomuona jana kilabuni tulimuuliza maswali, kwani wewe mzee si ndio uliyefiwa na mwanao? Tukakuta majibu yake sio sahihi. Tukajaribu kuongea naye labda kuna nini, lakini hakuweza kujieleza vizuri. Hatimaye vijana kama vijana tulimfukuza aondoke. Lakini wakati tunaendelea kuuliza kwa wanandugu, ikaonekana kwanza siku ya nyuma yake kabla marehemu haijamkuta mauti, alikuwa amelalamika kwa shemeji yake ambaye ni balozi wa mtaa ule. Yule balozi wa mtaa ule akamshirikisha balozi mwenzie na mwenyekiti pia. Kuna vitu waliojiana, lakini mwenyekiti mwisho alitoa ushauri kwamba kwa sababu tunavyoendelea hivi mwenzetu naumwa, tunaomba upelekwe kwanza hospitalini, alafu tukirudi hiki kikao kinaendelea. Sasa cha ajabu tulipokuja kuona mzee yule, yeye amefiwa, lakini amekuwa ni mtu mwenye furaha, kwa sababu anakuambia unavyoenda kukusanyika mbele ya wenzao ukaagiza labda vinywaji, unaona watu lazima wajue kuna kitu umefurahia. Tulimuuliza, wewe mwenzetu umefurahia nini? Kwa kuwa hakukuwa na majibu yoyote, tukaona ili kwa kweli linatuuma, na ni kwa sababu sio mara kwanza kuna tukio lilitokea hapa nyuma, nalo pia lilitokea kwa mazingira ya kutatanisha sana. Tukaona leo sio vema tukafanya jambo hilo, tupate majibu kamili kutoka kwa wazee kulingana na hali iliyopo. Sababu hivi mtu umefiwa, lakini unafika kilabuni unaagiza vinywaji, umeagiza nyama zako safi na kula. Kwa mtazamo wa sisi binadamu tunajua kuna kitu umefurahia mpaka unafanya hivyo. Sasa leo tuliona kwa sababu jana tulikosa majibu, leo tukataka mzee atuambie yeye kama yeye jana alifiwa hakufiwa, mpaka leo anakuja makaburini. Sasa hatimaye imetokea hapo, viongozi wakaanza kujiuliza kwa nini mmefanya. Ndio tukaamua tu, wewe mwenyekiti huwezi kutuuliza sisi kwa sababu sisi ni wananchi wako, muulize swali kubwa. Sisi tunataka tupate jibu kutoka kwa huyu mzee. Jana alikuwa na sherehe gani mpaka akashindwa kuwa mvumilivu wa kukaa nyumbani iliko na nini msiba? Hilo ndio limetupa wasiwasi si wa wananchi wa mtaa wa Muungano na vijana pia, baada ya kuona vijana wengi wanapotea, hatujui sababu zao, wana vifo vya ajabu ajabu. Kwa hicho kitu si ndio kimetupa wasiwasi sana, na ndio maana tumeamua kugoma kuzika. Na mpaka mwishoni kiukweli, kwa mimi binafsi sipo tayari kuzika mwili huo mpaka mzee atupe majibu yaliyo halisi.
Aha. Kwa hiyo mnaamini kwamba pengine kijana huyu amekufa katika njia ambazo sio?
Ni kweli tunaamini hivyo kwa sababu hata majitambo yake tangu juzi kilabuni alikuwa anasema hivyo.
Ndio.
Umeona kwamba huyu mimi mtoto haiwezekani tukashindana mashamba kwenye mashamba yangu, niko tayari nialike hata mtu yoyote tuweze kumpoteza. Sasa hilo ndio limetupa si wasiwasi, na ni kweli hatimaye kijana mwenzetu mauti imemkuta.
Alikuwa akizungumza hivyo kwamba,
Ndio. Yeye hawezi kushindana na kijana wake kwenye mashamba yake, kwa sababu yule kijana, hata hivyo kijana hakuwa na makosa, kwa sababu ile shamba mzee alishauza, kijana kakomboa, amekomboa tena mzee anataka kuuza. Ndio ugomvi mkubwa tangu huu, yani mpaka kumkuta mauti, ina maana sababisha ni shamba. Ndio maana sisi vijana tumechukia sana swala hilo.
kwa hiyo ni kwamba palikuwa na changamoto kidogo kati ya baba na mtoto wake.
Ndio.
Yeye mmemuuliza anasemaje?
Mzee hana jibu kamili, ili mradi ila juzi kilabuni kule alikuwa anajitapa hivyo, na akasema yeye haiwezekani kashindana, kama atashindwa yeye ataalika. Sasa hicho si tumeona kwa kuwa serikali haiamini kwamba ushirikina upo, ili watusaidie, kwa sababu limeshatokea.
Okay. Unadhani mambo kama haya yanatengeneza taswira ya namna gani?
Ni kweli kwa mazungumzo ya yeye mzee yule yanatengeneza taswira mbaya kwa sisi vijana, ndio maana tumeamua kuleta mgomo ili watufundishe kama wazazi wetu, sababu kitu kama hicho mimi mtoto siwezi kukurupuka endapo mzazi wangu akanieleza vizuri, ila akienda tofauti lazima mtoto mwenye akili timamu lazima nishtuke.
Nini hasa unaiambia jamii juu ya matukio kama haya?
Sisi tunaomba tu serikali Iweze kusimamia hata mambo hayo, kwa sababu saizi vijana tunakwisha.
Kwa majina naitwa Goodluck Jefferson Nguga, ni mkazi wa Kiumba.
Sawa. Hebu tueleze nini hasa kimetokea hapa leo?
Leo mpaka gumzo mnaona watu wengi hivi.
Ndio.
Vijana wamegoma kuzika. Chanzo hawaamini kikifo. Wanaamini huyu mtu bado ni mzima, ndio maana unakuta kama hivi. Wanaamini huyu mtu bado ni mzima, ndio maana unakuta bado hivi.
Bado ni mzima?
Ndio wanavyosema.
Kwa nini wanaamini hivyo?
Nadhani wamechoshwa. Vijana wanakufa sana hiki kijiji. Mwingine tumezika juzi tu tarehe hizi hizi. Kinachotuumiza zaidi, mtu amekufa juzi, baba mzazi tunamkuta kijiweni saa 5. Hatuelewi. Ndio tumeamua kwa hivi hadi sasa tupate muda mwafaka, kuna nini kinachofanya iwe vijana wanakufa kufa ovyo bila utaratibu.
Kwani wamekufa vijana wangapi?
Huyu nikifuatilia ni watatu.
Ndio.
Ni watatu.
Lakini kufa si jambo la kawaida au nini hasa kinawapa shida ninyi?
Shida kubwa inakuja, maana kama nilivyoeleza mara ya kwanza, baba mzazi anayetuchanganya. Ndio maana unakuta ungefika kabla mwanzo, baba mzazi kama amemchukua amemkalisha pembeni. Hadi saizi yupo kwenye mikono ya askari.
Ndio.
Ndio tunasubiri majibu. Kama unavyoona kule wanandugu wamekaa na askari wanaongea, ndio tunasubiri hapa. Tukishapata majibu mazuri tunazika.
Na kwani kuna uhusiano gani kati ya kugoma kuzika na baba?
Unajua ndugu mtangazaji,
Ndio.
mtu uliyemzoea kila siku unamuona, zinakuja taarifa za ghafla mtu amekufa, huwezi kuelewa. Juzi sisi tumekaa naye tumepiga naye story, mimi dereva bajaji mwenzangu yule. Tumepiga naye story sana. Alafu saa 8 napigiwa simu mtu amekufa. Imagine wewe ungeelewa. Alafu nakuta ni cha ajabu zaidi baba mzazi yupo kijiweni. Ndio hicho tu ninachokijua mimi. Tumezika kugoma, tujue muda mwafaka ni nini kinachofanya matukio kama haya.
Kwa nini mna wasiwasi kwamba pengine baba anaweza kuwa anahusika kwenye hili?
Kwa maelezo yake mwenyewe ameongea.
Amesemaje?
Amesema yeye anajua. Sasa ndio maana tumezuia hamna kuzika.
Anasema anafahamu kwamba
Ya. Anajua kifo sio cha kawaida.
yeye baba anasema kwamba kifo si cha kawaida.
Ndio. Yes.
Sasa kimetokana na nini?
Amekufa ghafla. Ghafla.
Okay.
Ghafla. Ndio maana wananchi tumechoka. Vijana tunaisha nguvu kazi.
Aha. Kuna maneno ambayo yanasikika kwamba baba anasema yeye atamfufua, ni kweli?
Nimesikia hivyo. Kwa tusubiri mpaka saa 8. Ndio tunasubiri hapa. Hata kama siku tatu tutakaa hapa hapa tusubiri.
Ndio. Lakini unadhani matukio haya yanaleta picha gani kwa jamii?
Mimi nadhani sasa kwa uchawi ni mwisho. Kwa hivi uchawi mwisho. Kwa sababu wataogopa. Wataogopa.
Okay.
Namuomba Mungu mambo yakae vizuri tu mpaka mwishoni. Yeah.
Kwa hiyo ili mziki hapa mnataka kifanyike nini?
Wanandugu wamekaa, tunasubiri walete mrejesho mezani tujue tunafanyaje. Tuzike au tuahirishe tuende kufanya mambo mengine. Kama tunazika kesho au tusubiri saa 8 sawa, tunasubiri hapa makaburini.
Kwa jina naitwa Atilio Mtati. Mimi hapa nilipigiwa simu jana saa 9 usiku kwa sababu bwana huyu mjomba wako huko amefariki. Nikauliza amefariki kivipi? Akasema bwana hata kuugua. Jana alitoka kupakia skrepa huko, anavyorudi, anavyoshuka kufika Kiumba hapa aliona tumbo linamuuma, kuna mtu akamuokota. Ndio akampeleka wapi? Kutibiwa wapi? Nani? Ikeru. Alipofika Ikeru akapewa dawa. Alipopewa dawa akarudi. Aliporudi ikaonekana hali imefanya nini? Imebadilika. Ilivyobadilika ndio tuseme kuamkia jana saa 9 wampeleke wapi Ikonda, akafia nyumbani ambako sasa kwa dada yake wa huyu marehemu. Unaona?
Ndio.
Kwa hiyo sasa mimi nilipofika hapa kupata hizi taharuki zimeanzia hapa hapa makaburini. Baada ya kuonekana chepe hazionekani, majembe hayaonekani. Mmoja akajitolea akasema, bwana sisi huyu mzee huwa hatoki msibani. Alafu pili, huyu mtoto alivyokufa yeye anaelewa asilimia wote hapa wanakufa vijana kupitia ajali na wanakufa vijana wa nguvu kazi. Kwa hiyo sisi hapa majembe alete yeye mwenyewe mzee na kuzika zike yeye. Unaona? Lakini yule mzee akainuka akaanza kumuonesha fimbo yule kijana kusema wewe tutaona. Unaona? Sasa yale maneno aliyokuwa anatamka tayari yanaleta kitishio, hata si wananchi tunajifunza kitu kingine kusema kumbe mzee hata kifo cha mwanae anaelewa. Unaona? Lakini kama ndugu sisi tulikuwa tuelewi, ndio baada ya kumvuta kwenda huko mbele wakamhoji, akasema kweli bwana mwenzenu huyu mtoto yuko wapi? Yuko nyumbani. Pale ilipo pale ni sanduku tu. Unaona? Akasema tukamuuliza, wakamuuliza kule unaweza mkamrudisha?
Akasema naweza kumrudisha saa 8 ya usiku. Hata hivyo tutaka mkizika saa 8 ya usiku tunakuja kuchukua mwili huu. Sawa? Na maana sasa mpaka saizi yani yule mzee ameleta taharuki kwa hao wananchi, inaonekana huyo kijana mpaka saizi mzima. Sisi kama familia, sisi wenyewe tayari tunakuwa tumechafuliwa kwa ukoo, inaonekana sisi tuna mambo ya ushirikina, lakini sisi hatujui kitu. Ndio yangu ndio hayo tu.
Kwa hiyo kama familia hamfahamu kwamba kuna hayo mambo ambayo yanazungumzwa.
Yaani kama sisi familia kusema ushirikina sisi kwa ukoo wetu sisi hatujui, lakini kwa sababu limetokea kwenye taharuki, mtu unaweza kaamini kitu, lakini kwa nafsi ya sisi si hatuelewi kitu chochote.
Wewe unadhani kwa nini huyu amezungumza kwamba anaweza kumrudisha saa 8 usiku?
Yaani katika kuzungumza kuna mawili. Kuna kuzungumza yuko sahihi kwenye mambo yao, maana wenyewe ni wazee wanaelewa mambo yao.
Ndio.
Lakini kuna kuzungumza mtu mwingine kujitetea. Baada ya kuta kibano, sasa mimi nijieleze vipi? Nikishajieleza hapa ili nijiokoe. Kwa hiyo sisi hayo sisi tuko tuna haya mawili. Huenda alikuwa anajiokoa au huenda hilo swala yeye analo. Lakini si kama wanandugu, sisi wala hatujachukia na hatuna ubaya na yeye. Ila japokuwa alichokosea yeye kutamka maneno ya namna hiyo, tayari sisi anatuweka kwenye kundi chafu, tunachafuliwa sisi kama wanandugu.
Okay. Sasa hili linaleta picha gani?
Hili mpaka saizi picha inayofahamika saizi inaonekana si wanandugu tayari kwenye chorus ya ushirikina tayari nakuwa kama tupo.
Okay.
Lakini
Usalama wamesema wamezungumza na ndugu na mmekubali kuuzika. Kwa nini haujaenda?
yani hapa sisi kama wanandugu wametuhoji, tumekaa tukasema bwana, sisi kuzika hatujakataa, lakini kulingana na hii jamii iliyopo iliyokuwa ikizuia tukiwa wote kwa pamoja, inatakiwa mrudishe hoja kwa wale waraia waliopo wengine, mwaulize kusema hivi, jamani, mko tayari marehemu tuzike au hampo tayari kuzika? Sisi tumeomba kama wanandugu waeleze kwa wale ambao waliokuja kuzika. Sisi tukitoa maamuzi kama sisi, itaonekana sisi tuna maamuzi magumu. Hawa wanandugu hao waliokuja kuzika, mwisho wa kesho sisi hata akitokea ndugu akafa, wanaweza katuzilia kuzika, kasa tuzike si wenyewe, kwa sababu tayari tunakuwa tunatetea kitu ambacho kinaonekana kama wananchi wanavyoona mpaka saizi hivi. Kwa hiyo ndio maana tukasema si tuombe kama maafande wajaribu kuzungumza na wenzetu, wakikubali sisi tupo tayari. Ndio kwa sasa hivi mpaka saizi tumekubali, tuko pamoja kushirikiana kama hivi, wamesema tuzike kweli. Kwa saizi sisi bado tupo, tulikuwa tunaendelea na kikao kwa kulingana na hivyo, kama saizi hivi saizi ndio tunaenda kuzika.
Wananchi wanaonekana hawako tayari kuzika kwa sababu hawajapata maelezo ya kina juu ya kifo cha huyu kijana mwenzetu. Hilo unalipokea vipi?
Hili bwana kwa kweli linaleta changamoto. Kwa nini nasema linaleta changamoto? Kwa sababu kifo chake, amekufa kifo cha ajabu. Yaani jana tuseme, yani juzi alikuwa ni mzima tu mpaka alivyoenda kupokea sklepa. Lakini inaonekana kuna chanzo, yapo malumbano kati ya kijana na mzazi wake, nilivyosikia, lakini sio kusema mimi ndio naelewa, hapana, nilivyosikia kuna malumbano fulani ya mashamba, walikuwa wanalumbana. Kwa hiyo katika kulumbana yale mashamba, mara kuja mtafaruko kuja kufa hivi tayari, na hili linakuja kuunganika kuonekana hapa kuna kitu, unaona. Lakini mimi niseme hivi, sisi kama wanafamilia, sisi tumeomba, maana tulikuwa tumeomba maiti yarudishwe mochwari ili tujilizishe alivyosema atarudisha hiyo saa 8 ya usiku. Tumeomba hivyo kiserikali, lakini kiserikali kwa sababu ina nguvu yake, sisi hatujataka kupinga, yenyewe ndio imeamua. Tumeamua basi mwili huu kama serikali walivyoamua uzikwe.
Shukrani sana.
Lakini hatujatendewa haki. Yaani kiujumla kama si wanafamilia hatujatendewa haki, yani tunaburuzwa kuburuzwa tu lamali kama mkokoteni usiku mwage uendage tu hata bondeni uendage tu.
Shukrani sana.
Lakini kama familia sisi hatujalizia.
Kwa hiyo wewe unaamini kwamba hiyo saa 8 ingefufuka kweli?
Kwa yeye alivyotamka na sisi tulivyosikia, sisi itakuwa tusubiri tuone atafufuka au hatafufuka. Asipofufuka basi tutazika kesho.